Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa ile support ambayo unanipatia Facebook, Instagram, kwenye YouTube. Na kama hauja subscribe kwenye YouTube, then you are missing a lot. Kuna maswali ambayo unaweza kuwa uko nayo, ukipitia pale kwa YouTube utapata majibu yako. Nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, ufinye hiyo notification na unifollow hapa kwa Instagram na unifollow hapo kwa Facebook. Mr. Kuni. Tunachapa hii kitu mpaka inatoa moshi. So leo nimepitia maswali kadhaa ambazo wanadada wamekuja inbox yangu wakiniuliza maswali, na certain question ime attract ama ime attack my attention na inaongelea the same thing. So kuna huyu mwanadada ambaye aliniuliza kwa TikTok, nikamjibu. Aliuliza hivi, huyu mwanadada kwa TikTok aliuliza hivi, "Hi, sio kwa ubaya, huwa napenda mafunzo yako, but mimi niko na shida moja. Kuna chali tumedate na yeye for 3 years na bado we are still together, but shida ni hapo kitambo alikuwa ako perfect sana kwa bed, alikuwa anaenda hata 1 hour bila kurelease, lakini siku hizi hafikishi hadi 15 minutes. Yaani kwa ufupi amereduce bidii alikuwa nayo." Sasa mimi nikampatia possibilities zinaweza sababisha kuleta hiyo tafash. Hivi ndio vile nilimjibu. Nilimuuliza, does he sleep well? Stress ya pesa maybe, anaweza kuwa hana hisia na wewe, amefall out of love na wewe, so maybe anajilazimisha kukua na wewe. Na pia ulevi mwingi, mogoka, lifestyle yake inaweza changia hizo shida ambazo una experience. Now let's go to Facebook. The same same question. Let's read. Sasa Mr. Kuni, mimi niko na shida. Bwana yangu alikuwa na nguvu ya kiume from 2016 hadi 2021. Nguvu ikaisha, anaenda first round 3 minutes na hawezi rudia until tomorrow, na bado ana cheat na wanawake wengine, but me I usually cheat ndio niridhike. Naishi tu na yeye because of our kid. Wanaume nadhani mnanipata na I hope mnapata. Hii ndio kitu ambayo inanipatia morali na motisha ya kufanya hizi contents day in day out. It doesn't matter how bad you feel, haijalishi kuwa unasikia ati ninakuaibisha ama ninaongelelea kitu gani ama ati mwingine anasema ati mind your age. I will never mind my age. I will mind my brothers and sisters who are suffering out there, and I'm not going to stop. So kaa ngangari, kaa ukijua kuwa Mr. Kuni is here to stay na atakuletea contents day in day out mpaka unizoee, mpaka hii industry ya kuchapa kuni ishike network na mambo ikuwe iko fiti. So nikamuuliza huyu mwanadada, because she asked what is the solution for that. Now me I, si, kulingana na swali lake mimi nikamuuliza hivi, una cheat na yeye ana cheat, sasa solution ya nini ulikuwa unataka haswa? She never replied. Now there is another one, the same same problem, the same same question. The same same question. This is the same same question with the same problem. Hello Mr. Kuni, nimeolewa but my husband every time naosha inawea yake Napata vitu kama kamasi imejipaka kwa underwear na hatuja fuck. Is it true anadinyana nje ama it's normal with men? Hizo vitu white kutoka hata kama hajafuck mwanamke. Hide my identity. Of course I never mention any identity of anyone. Now, mimi nikamjibu hivi. These are the possibilities. I told her these are the possibilities. Inaweza kuwa ni kisonono, inaweza kuwa ni kaswende, inaweza kuwa ni wet dreams, inaweza kuwa ni nyege mpaka anashindwa kujizuia. Ana watch porn, kudinyana nje and masturbation. Then she said, "Thank you, Mr. Kuni." Wanaume, kila siku, kila wakati nikipost, siku hizi ni wachache ambao wanakuja with negativity. Wengi mmeaccept, na bado niko na wale ambao mko negative. Sijui tutasaidiana aje, lakini I will feed you with information mpaka iingie kwa kichwa mushibe. Hii ni tatu tu nimesoma. Hizi ni tatu, ziko mingi za leo. And what about yesterday, the other day and those other days? Hizi ni the same thing, the same question from different people. Now, possibilities zenye zinaweza sababisha mwanaume ku underperform na hapo awali alikuwa ana perform. First, my sister, inafaa uangalie diet yake. Hata we bro, inafaa uangalie diet yako, ni nini ulikuwa unafanya before ukawa umechange lifestyle, ndio imekuja kukutendekea hivi. The moment una change your lifestyle and diet, inaanza kukudhuru. Kama ilikuwa inakufaidi kule nyuma, inaanza kukudhuru. Jambo la pili linaweza leta hiyo shida ni stress and depression. Jambo lingine ambalo linaweza leta hiyo shida ni wewe mwanamke ambaye unamtia pressure huyu mwanaume. Jambo lingine linaweza sababisha ni anaweza kuwa amefall out of love na wewe, ama anaweza kuwa ako na mwanamke mwingine kule nje ambaye anampatia vitu vizuri kukushinda wewe. Alikuwa anakuchapa kuni poa, lakini nowadays amereduce. Angalia vyakula ambavyo unampatia, hizi maRoyco nini zinaweza sababisha zikapunguza huyu jamaa nguvu. Family planning ambayo unatumia we kama mwanamke inaweza ikamdhuru mwanaume, inaweza ikamsababisha huyu mwanaume akareduce nguvu zake, sababu the more anakuchapa, kuna ile fluid ambayo ana consume kutoka kwako, na ikiwa iko na family planning inamuingia na inammaliza. Sasa kama alikuwa anachapa 5, anaanza kureduce 4, 3, 2, 1 mpaka 0. Alafu ile siku unawacha kutumia family planning tena, unaona anaanza kuimprove. Na akiwa na wewe anachapa less, lakini akiwa na mwingine anachapa fiti, because kule havuti zile family planning, lakini hapa inavuta family planning, so inamreduce. Unapata mwanaume akiwa na wewe hana nyege kabisa, lakini akienda kwingine inapanda. Nishapatana na wanaume wengi, nimepatana wanaume wengi wamekuja kwa inbox yangu pia, anasema akiwa na demu yake ama wife yake kuni isimami, ama hawezi chapa kuni vile ambavyo alikuwa anachapa before, lakini akienda kwa demu mwingine anachapa kuni, kuni inasimama na anachapa, yani inabaki imesimama imekauka, anataka aendelee. So hizi problems ziko, but the consumer ndio ana feel hafai kuconsume. The consumer ana feel so negative About the food that he or she is supposed to consume. I'm just a messenger. Whatever you decide to do with the message is absolutely none of my business. It's up to you to decide. Do you want to change his diet? Do you want to change your diet, bro? Do you want to check on the family planning type you are using? Do you want to stop your family? Do you want to stop using that family planning? Because maybe that family planning that you are using is the one that is causing that problem. Hiyo ndio inasababisha huyu mwanaume ana underperform. Unanipata? So bro, ikiwa umedinyana nje, oga vizuri. Ikiwa uko na manyege, una watch porno sana, punguza, punguza. Na kama umedinyana kule nje unprotected, chunga usije ukaletea wife maradhi, especially kisonono nini. Sasa ona kama huyu mwanao huyu ya mwisho nimesoma, dem analalamika kuwa jamaa, unakuja kwa nyumba underwear yako imejaa tu vitu za white, yani sperms, na labda hata si sperms, labda ni maradhi. Bro, kama una witness, haujakuwa na nyege, haujadinyana, haujakuwa na wet dreams, but una feel uchungu ama una feel tu kuna wakati unasikia ni kama kuna kitu kamefuka, kuna kitu kama inajaa pressure inataka kutoka, na ukienda kwa choo unaisukuma ni inatoka, ni kama unaona ni kama mkojo, lakini inakaa vitu kamasi zinaachana achana, sperms zimeachana achana. Hiyo inaweza kuwa ni maradhi, inaweza kuwa inakutendekea bila we kusikia. Saa zingine waka natoka na utamu, huwezi jua ni maradhi, haikuangi ina maumivu, lakini ni maradhi, inafaa uende uangaliwe. Inaitwa sijui, kuna wakati niliambiwa sijui inaitwa psychological what something. You need to go and check kama kweli is it harmful or you are safe. If you are experiencing such things, you need to go and get checked up. Sio mwanadada anakushuku tu na labda you are not doing that. Maybe ni maradhi uko nayo ama ulichota maradhi mahali, na labda hata ni demu yako ndiye alikuweka. Labda hata anaweza kuwa analalamika na labda yeye ndiye alikuambukiza, labda alienda kuchota kwingine sababu wewe haukuweza kumridhisha. Inaweza kuwa ni hivyo. So it's not a blame game, but it's an education. Yeah, it's an information that we need to get to understand, to learn. And remember, my brothers and sisters, I have a placard. This one. These are the services that I'm offering. Private lessons and those other services. If you wish or you like to have either of them, kindly, that is the WhatsApp number, or you can call me and then we arrange on how to deliver the services. And keep supporting Mr. Kuni in whichever way, any M-Pesa, PayPal, I really appreciate it, because you watching my videos and you supporting me ndio inanifanya ninakuwa na morali, ndio inanifanya ninaweza kufanya kutengeneza more contents, unaelewa? At least hata niweze kulipa wifi, niweze kulipa bills, unaelewa? Yes. So thank you so much. See you in my next video.